Siri kuu kati ya aliyekuwa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na rais wa sasa Mheshimiwa William Ruto kukabidhi madaraka hatimaye zimefichuka. Gazeti la Daily Nation limeripoti kuwa kulikuwa na madai ya kukatishwa tamaa na hujuma nyuma ya pazia, huku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akikabidhi mamlaka kwa aliyekuwa naibu rais. Washirika wa Rais William Ruto walisema kwamba wengi wa wanachama wa timu hiyo iliyoongozwa na aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma wakati huo Joseph Kinyua walikuwa watu mashuhuri katika serikali ya kitaifa ambao wameonyesha kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa Rais William Ruto. Timu hiyo pia ilikuwa na kamati ya ushauri wa kitaifa ya usalama ambayo ilishutumiwa kwa kujaribu kubatilisha matokeo ya uchaguzi katika Bomas of Kenya. Timu hiyo inaundwa na wajumbe wafuatao kutoka kwa mtendaji mkuu wa utumishi wa umma, katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani, mkuu wa majeshi ya ulinzi, inspekta jenerali wa polisi, katibu mkuu wa mambo ya ndani na katibu mkuu wa mambo ya nje. Nikirejelea chapisho la Sunday Nation liliweza kuchapisha hivi: Secrets of Uhuru and Ruto Power Handover. Hii sasa imesababisha mswada ambao unalenga kubadilisha kwa kiasi kikubwa na kubadilisha muundo wa kuchukua madaraka kwa rais aliyechaguliwa hivi karibuni. Mswada huo unafadhiliwa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye ndiye kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa. Analenga kurekebisha muundo huo na kuuimarisha kwa kujumuisha katibu wa baraza la usalama na pia katibu mkuu wa ulinzi. Pia anataka kuongeza wajumbe wa rais mteule kutoka 3 hadi 6. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.